Mama anaangalia tamthilia ya mapenzi na watoto sebuleni. Mama mtoto anaangalia mtu wanambusu kwenye TV, mtoto na yuko pale, akitoka pale anaenda kuiga, ndio wanaita utandawazi. Mimi wakati nalelewa Bugando, kulikuwa na daktari mmoja, mtoto wake kuanzia form 1, kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 haangalii TV. Siku mwanaye wa mwisho amemaliza form 4 ndio akawekea TV sebuleni, na wote ni madaktari pale Bugando Mwanza. Wakasema ananyanyasa watoto, akasema kwa kwani wa kwangu ngoja niwanyanyase, mwanzoni mtaona matunda yake. Kwa kweli sasa hivi tumesoma nao wana akili baraa hao watoto. Sio kwamba na sisi tuwazuie watoto TV, tumtengee muda. Tuwe tukasema mtoto aangalie TV Jumamosi, mtoto anatakiwa aende shule saa 12, mzazi anaenda analala, anamwacha mtoto sebuleni mpaka saa 7 anaangalia TV. Ukishika remote mtoto analiviringisha mule ndani kama anacheza mieleka. Hairuhusiwi kubadili channel, mtoto ndo ana remote sebuleni. Baba, naomba remote baba, baba. Mtoto anaitwa baba. Baba ni mmoja ndani ya nyumba. Mtoto anaitwa babu, babu, naomba remote mwanangu, naomba. Naomba. Apale. Wageni wakija, mtoto alipokaa haruhusiwi kunyanyuka. Malezi ndio tulionayo sasa hivi. Amsimsumbue mtoto, atalia, kaa hapa, kaache tu hapo. Damu hamna. Huku mwanafunzi akichapa kiboko kimoja tu, kwanza anajiekti mguu umeumia, hatembei. Mzazi anakuja, baba, mjomba, shangazi, kwa hiyo unapiga mwanangu. Watoto hao ndio wanaelewa vibaya. Leo mtoto darasa la 4 na mimba, wakati afisa elimu nyie enzi zenu unamaliza hata form 4 hujui hata kusema I love you kwa mwanafunzi, ilikuwa ni aibu. Yule mtoto wa fulani ana tabia. Siku hizi mzazi anakuta mtoto ana simu iPhone, wewe mzazi una Tecno ambayo kioo kimepasuka, unaona ni maendeleo kwa mwanao. Kwa hiyo walimu, sisi bado tuna dhamana ya kuwalea hawa watoto. Tusikubali mzazi aje kwa sababu ya ukali wake watoto waharibikiwe. Tuwasaidie, sisi ndio tumepewa haya malezi. Na wamesema vizuri sana, mitandao ya kijamii inaharibu kabisa watoto. Unakuta mtoto anakuja na simu, wakienda break chuoni wanajichimbia, wanaangalia TikTok, wanaangalia Facebook, Instagram. Na siku hizi ukiangalia Instagram asilimia 90 80 ni mapenzi tu. Mimi nashukuru siku hizi wanawake wamekuwa wanawasemea